Eileen Cherotich mwenye miaka 22 amedaiwa kuaga dunia baada ya kurushwa nje ya gari iliyokuwa ikienda kwa kasi na mtu ambaye inasemekana kuwa mpenzi wake. Inasemekana kuwa Eileen na mpenzi wake walikuwa wametoka kwenye eneo la burudani usiku kabla ya kisa hiki kufanyika.
Hii kitu sometimes inaweza letwa na pia influence, maybe umeona marafiki zako wote wako na wababa, maybe they are living very good life and then you want to emulate it. Hizi visa I condemn them, na hata hawa wababa nao wanaenda kuua mtu, that is not the only way. Life of women matters a lot. Tuache kuua watoto, tuache kuua wasichana.
Mkazi huyu ameweza kupeana maoni kuhusu kisa hiki ambacho kimewasikitisha wengi na pia kwa kuwa kimeleta hasara katika familia ya Eileen na pia jamii kwa ujumla.
Kuhusiana na historia ya huyo mdemu wa Nakuru, ningesema mademu wafanye kazi. Kama umekuja shule, ukuje usome. Juu mzazi mahali yako anang'ang'ana apate school fees, na we side ingine uko pale ni kukunywa na tamaa ya pesa. Anafaa achukuliwe hatua za kisheria na ashtakiwe. Lakini mademu kwanza wabadilike.
Maafisa wa upelelezi jijini Nakuru wanaendeleza upelelezi kuhusiana na kifo cha mwanafunzi huyu wa taasisi ya sayansi ya teknolojia ili kujua chanzo cha kifo chake.
Wasichana wanao date watu wazee kuwaliko wanaishia kuuawa. Ka incidents yenye ili happen Nakuru ni kitu so sad, but kama mtu anaweza focus, kama umeenda campus unasoma, ka kenye ilikuwa imetuleta huko ni masomo, focus. Sasa maybe ikuwe funzo, lazima ashikwe ili watu wako na hiyo nia wakome, alafu wasichana wajichunge.
Mauaji ya Eileen Cherotich yameleta masikitisho mengi huku familia ikitaka haki itendeke. Nikiripotia runinga ya TAS, langu jina Judith Mumbua.